Basi huyu nampea, namtibu tena. Kikao hiki muone vizuri, mimi nimemtibu tena.
Tena.
Ati document. Woo! Yeah? Documents gani? Yeah?
Ni nini huyu?
Document gani?
Ni nini huyu?
Document gani napeana?
Shida ni nini? Shida ni
Document gani napeana? Yeah? Document gani?
si umshike Wambui.
Surely ni nini?
Hakuna document yenye napeana.
Mshike. Mshike Wambui.
Nani?
Mshike atoe nguo huyu. Atatoa nguo.
Oh, document gani napeana? Oh.
Ebu rudi pale Alice tafadhali.
Hakuna document, hakuna document yenye napeana.
Sikuje tu akipeane document.
Ah,
Sasa unataka kucheat hivi na uko na watoto surely.
Wachana na yeye document uta guys, sasa huyu atafanya.
hakuna.
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to our returning subscribers, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal, loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, kama kawaida, mkiniona mnajua tuko kwa streets and we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na kama kawaida, sikosangi wageni. Wageni wangu ndo hawa hapa na najua mnawajua. One of them hapa ambaye najua hamumjui, but we are going to give her a chance ajiintroduce, atuambie jina lake, na in case kuna mtu hapa ako na swali ama ako na kitu anaweza taka kusema, leo tunaweka mambo kwa meza. Yeah. I remember the last video yenye tuli upload, there was some instructions given to Wakaniaru hapa by daktari, na some of them zimetimika na kuna zile ambazo tumekuja kumalizia hapa kwa kamera, na that's why tuko na kikao leo, na huyu hapa ni mke wa Wakaniaru, although atatusalimia na atuambie kenye anafanyanga, na from there we start from whatever we started, si ndio? Saseni,
Awesome.
Poa.
Poa sana.
mko sawa?
Kabisa.
Madam, wewe ndo wa kwanza utusalimie, utuambie unaitwa nani na utuambie kwa nini uko hapa na wewe ni nani kwa Wakaniaru hapa.
Okay, saseni.
Poa sana.
Mi naitwa Alice, mke wa Kaniaru. This is my bae.
Is your husband.
Yes.
You've been married for how long?
Like 15 years.
15 years.
Yes.
Okay, mko na watoto?
Tuko na watoto.
Okay.
Yeah.
Mr. Ulikakataa kutuintroduce kwa bibi yako. Finally she's here.
Of course hiyo ndio mlikuwa mnataka sana. Imefika na
Utakaribia hapa juu ya nini mic? Aha.
oh, hiyo ni kama mlikuwa mnatarajia sana.
Yes.
Lakini leo sitaki drama.
No one is here to bring drama.
No, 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 no. I want you to remember this is my family and my wife now, original wife. Eh?
Okay.
So mimi sina mambo mengi, nimefurahia kumuona, lakini kuna niko na feelings zingine that ni sawa tu, nita calm down.
We are here to solve maneno.
I'll contain my feelings. She's my wife anyway.
Okay.
Oh, hivyo kuna maneno.
Hakuna maneno, no problem. Hakuna maneno.
Haya.
Karibu, just be calm.
Sawa.
Madam, unajua kwa nini uko hapa?
Ai, sijui.
Haujui?
Sijui.
Umekuwa ukijua ni nini inaendelea kwa maisha ya bwana yako hapa?
Communication hivyo. Bas.
Muna communicate hivyo basi.
Yeah.
Anakujanga nyumbani?
Umekaa hajai kuja.
Sasa ni tena.
I'm talking to your wife. Relax bana. Si tumesema tu
Hajai kuja.
Kwani
nini?
Nyamaza. Ulikuja lini?
this is what I was avoiding.
So hujui kikao umeitiwa nini?
Sijui mmenitia nini.
Na hapa other than bwana yako kuna mtu unatambua hapa? Kuna mtu unajua?
Hapana. Hakuna mwenye najua hapa.
Huyu madam hapa?
Hata sijai muona.
Hawajui, hujasikia.
Huyu hapa. Wakaniaru, relax. I'm the one who is holding this, not you.
Hawajui.
Unajua unafanya nini nini, si utulie.
Sawa. Go ahead. Go, endelea. Endelea basi. It's okay.
Tafadhali, mi sitaki tukoseane heshima.
Endelea basi.
I'm talking to your wife.
But she said clearly she don't know them.
Ama anyway, umesema hakuna mtu unajua hapa, si ndio?
Ai, hakuna. Hata sijai waona.
Even that one, si ndio?
Ai, sijai waona.
Okay. So, kumekuwa na issue imekuwa ikiendelea katikati ya bwana yako na wanawake wameketi hapa wawili.
Okay.
Kuna huyu msichana mrembo ameketi hapa ambaye amekuwa na mahusiano na bwana yako.
Eh? Hebu rudia.
Yes.
Msichana.
Anaitwa Waheto. So nataka nikuelezee, huyu msichana amekuwa na mahusiano na bwana yako kwa miaka 2 according to vile nilivyoambiwa. Na najua bwana yako unajua ni mwanabiashara, si ndio? Bwana yako ni mwanabiashara and from this side kuna huyu madam ako hapa. Huyu madam Wanasema wanafanyaga kazi pamoja. So nilikuwa na expect maybe utasema namjua juu wanafanyaga kazi pamoja, but umesema umjui.
Simjui.
So hapa huyu ni mke wake wa pili according to venye sisi tunajua. You are the first wife, she's the second one.
Ati na ameacha watoto wake nyumbani wanateseka.
Do I care?
Wewe unijibu.
I don't care.
Madam.
Utafanya nini? Utafanya nini? Deal na bwana yako si mimi. Mbona una deal na mimi?
Hebu achana na mimi. Uniache na watoto niteseke.
Deal na bwana yako si mimi.
Msichana wewe.
Wambui,
Hapana, deal na bwana yake. Mbona ana deal na mimi? Mbona mimi Mbona mimi sikukujii hivyo?
Endelea wewe.
Deal na bwana yako si mimi.
Unajua ako na watoto. Amekwambia
Mimi sitaki kujua. Kwani hiyo ni shida yangu?
Wambui, nilikwambia.
Relax bana.
He?
We are here to talk.
Hiyo si shida yangu. Deal na bwana yako.
Endelea kuongea hivyo msichana. Endelea kuongea hivyo. Watoto wangu wakiwa njaa.
Ukishindwa kutunza kwako, wache kukuja kuwekelea watu wengine hapa.
Okay, ebu fanya hivi.
Please, nini na umeacha watoto nyumbani?
Nani, Mister, kindly, najua uko na mambo za kuongelea. Si unajua sababu yenye tuko hapa? Then why, okay, wacha tufanye.
Unani
But why expose me so much?
No one is exposed. They already know you.
Wewe nyamaza, nitadeal na wewe baadaye.
Kindly. So madam,
Nitadeal na wewe baadaye.
Unafaa udeal na huyo, si
like I told you, Waheto, Waheto.
Nyinyi wawili, nyinyi wawili.
Waheto. Nyamaza.
Utaniambia.
So madam, venye nilikuwa nakuelezea, bwana yako hapa mali zake zilinyakuliwa karibu zote. Unaelewa? You see these papers. Hizi ziko hapa ni documents. Gari zake zote mbili zilichukuliwa na huyu msichana. Okay?
Acha kuniangalia vibaya.
Aya.
Excuse me.
Secondly, kuna biashara walikuwa nayo Wines and Spirits.
Chunga kwako, achana na mimi.
Waheto, nyamaza, sawa? Kuna biashara alikuwa nayo ya Wines and Spirits, alikuwa amewekea huyu msichana. Okay?
Na watoto wake wakilala njaa. Lakini wewe
Don't worry.
Ni sawa?
Don't worry.
Madam, umesikia?
Nisijali nini?
Don't worry.
Na umeniacha na watoto nyumbani, ona vile nimekonda.
I'm okay. Hebu kale, hebu tulia, tulia tu kidogo. Yes.
Madam, Alice,
Yaani sijui nitaongea nini.
Yote itaisha.
Tunaendelea kutoka hapo?
Tumekuja kusuluhisha.
Uko sawa? Ni sawa Kaniaru. Let me handle this.
I trust you, Wambui.
So, Inasemekana mali zake zenye alikuwa nazo in possession na kazi zenye alikuwa nazo zimechukuliwa na kina nani? Hawa wawili. You see this lady seated here? Huyu ni wanafanyanga kazi na yeye in partnership. Unaelewa? Na kulingana na Wakaniaru venye alituambia, mumekuwa pia wewe mumeinvest kwa kazi mingi na yeye. So sijui kama ni kweli.
Tulianza chini na yeye. Huyu. Tulianza chini na yeye.
I know.
Akuje kupelekea hao wasichana.
Relax, madam aongee.
Huyu msichana.
Wasichana wa gani?
Msichana nitadili na wewe.
Hata mimi nitadeal na wewe.
Nitadili na wewe msichana.
Waheto,
Endelea.
Tutadeal na Excuse.
Waheto, tulia. Sawa.
Hebu please nyamaza wewe.
Wewe
So Madam Alice,
Wewe
endelea.
Alice.
Yes.
So umesema ni ukweli venye alikuwa anatuambia mko na mmekuwa mkiinvest kwa biashara pamoja, it's true.
Kutoka chini. Hiyo biashara tuling'ang'ana na yeye mpaka sasa hivi pali amefika. Lakini akafika mahali hakuna kitu yenye anafanya.
Wewe unataka kuelezea kile kitu?
Ah, ah, relax bana, si wache aji-express.
Hakuna kitu. Ameacha watoto, ameniacha nyumbani na watoto. Niko tu hapo tu. A provide school fees ning'ang'ane vile nitapata. Ukilia msichana town.
So pia school fees alipi.
Sijui.
So sawa, penye sasa imefikia, your husband hapa amekuwa akipitia shida mingi.
I don't know.
Unaelewa? Of which mimi nitasema ni za kujiletea. Shida zimeingililia hawa wanawake. The last time tulikuwa na kikao na yeye, alipatiwa vyeti vyake vyote, everything alipatiwa. Unaelewa? Na alipatiwa vitu zake zikiwa kwa hii bahasha. Alipewa maagizo. Kuna daktari ambaye tunakuanga na yeye hapa. Alipewa maagizo akaambiwa vitu zako ziko hapa, nimekusaidia kupata vitu kwa sababu alikuwa amekataa na vitu vyake. Unaelewa? All along mimi nilikuwa nadhania unajua.
Sikuwa najua.
Aya, akasaidiwa
Ameniacha nyumbani nitajua aje? Na analea wasichana town.
Wewe usiniite msichana.
Nani nyamaza tafadhali.
Asijaribu kuniingililia.
So,
We, utanyamaza ama? Utanyamaza
Unichapa, unataka kunichapa?
No, no, no.
Uninyang'anye mzee.
Ah, ah, tulia nani?
Unanyang'anya mzee, kwani wewe ni mtoto?
Waheto, Waheto,
Uliniacha nyumba.
Please.
Waheto.
Wewe na yeye nyamaza
Unanyang'anywa mzee, wewe ni mtoto?
Ah, sit down.
Sasa unichape juu bibi yako ako hapa?
We, msichana.
Nitawageukia mimi.
Excuse me.
Nyamaza, nyamaza kabisa, unyamaze kabisa. Umeniacha na watoto nyumbani.
Sasa sio nyamaza
Mdeal pamoja hivyo.
We, We, siongei Kwanza nyinyi ndio mmechukua mali yangu yote.
Nyamaza tuitishiwe chai sasa. Simuitishe chai.
Auntie nyamaza.
So okay, chai ya nini?
Sasa simutuitishie chai. Mimi
Wewe umezaa?
Okay, unaona huyu madam ako hapa hayuko sawa sawa.
Niitishie chai. Mimi nataka chai.
Tulia.
Ametengenezwa. Okay, Waheto, you know what has happened to your aunt.
Mimi nataka chai.
Okay.
I know.
Unajua everything. Na Mr. pia wewe, the moment unashautia huyu mama, unajua she's not in her right senses. So can you please, sawa, tuko hapa juu ya kitu moja.
Do I care?
You care about your wife.
Hata unajua, but una bado uko na ile maneno uliambiwa.
Si mimi ndio bibi yake, nimemzalia.
Why, mbona jamani?
Alafu uko na nini?
Nimetulia Wambui, take these things professionally.
Alikuwa anatoka nje ukiwa umemzalia. Sijamzalia na nilikuwa namiliki mali zake.
Am I not doing it professionally?
You are trying to do, but sometimes
Mi nataka chai.
Ama ni kama tu
Hawa wanawake wa
Hebu nyamazeni
ulishikia mzee wangu.
Mi nataka chai, chai.
tafadhali. Nyamazeni tafadhali.
Tulia, chai utaletewa baadaye, utakunywa chai.
Waheto. Waheto. Sikukuita hapa ukuje kushinda ukiargue, sawa?
Ni huyu mwanamke.
Ni sawa.
Wewe uninyamazie wewe.
Madam pia sijasema hapo mkuje vita, okay? Sijasema hapa kuna mtu anapigana. Wakaniaru, kindly na kuomba tafadhali. Kindly. If you know what we are doing here is it's not going to help. Unaona ni kama haitasaidia, niambie, nitaambia ule cameraman wangu akate hii kitu uendeleze vitu zako venye unajua. Okay? Na kuomba please.
So sababu mimi
No, no, no. You are, uko allowed to talk, but at the same time wacha kuleta makasiriko hapa. Huyu akipigana, huyu apigane, mimi na yeye huyu hayuko sawa huyu. Nani atasaidia mwingine hapa?
Ni sawa tu. Go ahead.
Kindly, please.
Go ahead.
I don't want to see I don't want to see anyone fighting.
So mimi ninyamaze tu. Nataka tu ninyamaze, si ndio?
Kindly.
Wewe msichana, niitishie chai.
Mimi nitadili na nyinyi baadaye. Acha kusema
Madam Alice.
Tulia, chai
tu sijui
Go ahead.
italetwa baadaye,
nyamaze nini.
Wambui, go ahead.
utakunywa chai baadaye.
Madam Alice, Waheto, hebu achana na anti yako.
Nyamaza please.
Waheto.
Nyamaza.
Unaona huyu madam ameketi hapa Alice. Huyu madam ni kutengenezwa, ametengenezwa na daktari. Huyu alipewa maagizo akaambiwa aende afanye nini? Ampatie hizi vitu. Na najua wewe mwenyewe hata hujui kuhusiana na hizi vitu.
Hata sijui.
Hizi vitu ni kutengenezwa, zimetengenezwa, na ndio maana unaona huyu madam amekuja hapa, amekuja na huyu msichana. Juu hata simu sijui kama ako nayo ama ana, but kuna kenye kinamkula. Ni kuchukua mali za wenyewe na nini?
Na bado ambia anti yako na wewe na bado hakijalamba. Endeleeni.
So umeelewa kitu iko hapa? So nataka kusema Waheto, if you didn't know, this is wife to Wakaniaru.
Namuona.
Okay? Na Mrs.
Na usiniangalie vibaya msichana.
Alice, Alice yani Alice, Madam Alice, huyu hapa ni Waheto. Na bwana yake si kukunyang'anya juu bwana yako ndo alienda
Ameninyang'anya bwana.
Unanyang'anywa ni mtoto.
kumtafuta.
Hakukwambia kuna familia.
Do I care? Nyi mabibi mkishindwa kuweka kwenyu, mnasema mnanyang'anywa bwana.
Nasikia? She's rude.
Nilikuja nikamchukua hivi nikakwambia nimemchukua.
Ungemuuliza kwanza kama ako na familia.
Aliona akajua ukishindwa kujimaintain anaenda kutafuta mwenye amejimaintain. Excuse.
Waheto, sitaki tukoseane heshima hapa. Sitaki ifike ni to that point.
Mwambie basi aache kunirukishia hiyo mdomo yake.
Wewe tutadili na wewe.
So Alice, kitu imetuleta hapa leo ni kusolve maneno, bwana wako apate vitu zake kwa amani. Na alikuwa against mimi kukuambia hii, hata nisifiche everything, nisifiche anything hapa. Yeye hakuwa anataka tukutafute. Unaelewa?
Unasikia?
Unasikia?
Upotelee town.
Unasikia?
Uniache na watoto
Ah, sina shida,
Sababu yeye ndo anajua ni
nisijue
wachana na hiyo.
gani.
Okay, please, please, please.
chochote nyumbani.
Come on, contain yourself.
Thank you kwa kunitafuta.
Si tumeongea tuongee maneno ishe. Tumekuja kusuluhisha. My dear, wacha kelele.
Ah, ah, achana.
Sawa? Please, please, wacha kelele.
Wewe tutaongea baadaye.
Wacha kelele.
Nitadili na wewe.
I'm telling you, wacha kelele.
Nitadili na wewe baadaye.
You are doing this in front of a camera.
Ah, ukifanya hizo vitu huku huku unajua zitakugeukia.
Don't you know that? Unajua jina yangu? Sasa situtulie tu basi tusuluhishe.
Haya,
Tunaenda tukiwa kimoja.
endelea.
So sababu yenye imetuleta
Shetani watatuondokea.
Sasa sisi ni shetani.
hapa
I don't know.
nani, sababu yenye imetuleta hapa ni kufind solution kwa vitu mambo ambayo inaendelea.
Okay.
Bwana yako hapo already kama anaweza kuelezea akuambie tumefikia to this point aji, ni yeye ako in good position kuelezea hivyo. Mimi si yuko, sijui mnaongeagaji, wewe umesema mpatanagi and all that.
Hakujangi.
Do you have a question to ask him before tuendelee?
Atueleze. Mi kitu yenye naweza kuambia, unieleze hawa ni wakina nani juu siwajui.
Sasa nikuulize, nikuulize.
Wakaniaru please. Kindly.
Nimeulizwa, acha nijibu. It's my question.
Okay, sawa.
Is it your question?
Aya. Na hii kiburi yako Mungu moja.
That's my nature.
Okay, sawa.
Yes. I'm arrogant when needs be.
Okay. Okay.
Yes.
Thank you.
Hebu nieleze.
Sasa mimi nakuuliza, hii ni koti. This is a court of law. Unaniuliza mara najua huyu na meza fine.
Si koti, lakini nataka unieke, uweke kila kitu kwa meza, uniambie kila kitu.
Nitafanya hivi. Kuna kitu nitafanya. Unaniuliza nini?
Question again.
Nyamazeni tuombe, tuombe. Tuombe chai inakuja ndio ile
Huyu unielezee juu ya hawa.
Tulia,
Oh, kitu ya kwanza, Kitu ya kwanza.
Tuombe chai. Nyamazeni tuombe chai.
Mimi ni bibi namba 2.
Nani si
Umetaka kujua hivyo?
Wewe hujaulizwa.
Si ulishaambiwa kitambo mimi ni bibi wa pili.
Waheto. Waheto.
Unataka kujua nini ingine?
Sasa fanya hivi, Udi anajua zaidi, elezea.
Waheto. Waheto.
Ashinda akisema anataka kunijua sana, kunijua mimi ni bibi
Just go ahead and
Waheto.
namba 2.
Nataka niambie mlianzia wapi?
Waheto, kindly nyamaza.
Tulianzia huko kwenye tulianzia, be mlianzia hata nyinyi.
Nyamaza Waheto.
Anajua.
Kindly please.
Auntie, sasa inaletwa. Tulia hapo.
Uko sawa?
Endelea. Nataka huyu anielezee.
Nimekuambia ule ndiye anajua, si ametoa mdomo hapo na tokezi zote.
Sasa unaongea hivyo kwa sababu bibi yako ako hapa.
Hebu nataka mnielezee. Nielezee.
Mwambie chochote. Ah,
Nielezee tafadhali.
Ako confused.
sina hiyo, Okay.
Hawezi sema kitu.
I'm not in myself, dear. Eh? Okay, please, please do this, eh? You know what I always do.
Ah, Ah, hiyo jieke.
I'm a gentleman, si ndio?
Nataka unielezee.
Okay, nitafanya hivi kwa upole tu hapo, please. Take lead on this.
You said I'm not doing this professionally, so I'm giving you time.
Okay, I do it myself.
You do your thing.
Okay, you think I had all the time to come and explain who is she of whom I don't know na mwingine sijui ni nani. Sio unajua tunafanya kazi na yeye, ama hujui?
Huyu si ameniambia ati ni second wife.
Hujaijua tunafanyaga ule na kazi na ule.
Nitajua.
Sasa unaniruka mbele ya bibi yako.
Nitajua aje?
Nyamaza, kindly.
Ni mara ngapi tumekuja na yeye kwa nyumba huyu?
Sijaimuona. Kwa nyumba gani? Umekuja lini?
Haya.
Ulikuja nyumbani lini?
Nyamaza, sawa?
Wakati gari iharibika, mechanic alikuja na nani kwa nyumba?
Mimi sikumuona.
Oh, unajifanya umjui.
Sikumuona, simjui.
It's okay. Tufanye hivi.
Simjui kabisa.
Okay, na mimi pia simjui.
Madam. Aya, ni sawa. Mmefikia hapo. Hakuna mtu ako na swali lingine.
Hata mimi siwajui.
Ni sawa Wakaniaru.
Sawa.
Ni sawa.
Mimi siwajui.
Aya. So, wewe ulipewa maagizo. Sawa sawa na daktari.
Yeah, of course, Ehe.
Elezea bibi yako maagizo ulipewa ni gani?
Niambiwa nisiongeleshe mtu mwingine na nipee ule documents zangu.
And you did exactly that.
But kuna mahali naona ni yeye nilifanya.
You did exactly that.
Of course I did.
Haya. Now today kitu imetuleta hapa na pia nitaita daktari kwa sababu hatuwezi discuss vitu when this lady is in this state. Unaelewa? So kuna daktari atakuja hapa. But before daktari akuje, kuna mambo ambayo kuna siri between you three, nyinyi watatu. Sawa?
Tena
Madam, mimi sijui kwa nini umesema ujui huyu mwanamke hapa. Although huyu unaweza kosa kuwa unamjua, but I know you know this lady.
No. I don't know.
Haujawahi mpatana na yeye hata kabisa kabisa kabisa.
Sijaimpata, Hata kumuona. By the way, this is my first time kumuona. Simjui. Simjui kabisa. Sijaimuona.
Lakini bwanako anasema unamjua.
Mi simjui. Simjui kabisa.
Auntie. Auntie. Naomi. Habari? Naomi.
Ongea.
Unaniita?
Unaniona?
Yeah.
Hebu songesha kiti yako hivi.
Usonge.
Ni wewe nimeambia usonge.
Unaambia usonge, Si mimi.
Niende wapi?
Nasema usongeshe kiti yako hapa.
Kwani unataka aje na kiti yangu?
Usonga songe hivi.
Tunasema usongeshe kiti hivi.
Wewe usonga songe hivi. Unaambia usonga songe hii side.
Eh, Mang'asio ndio ulimleta.
Amekuwa hivi Amekuwa hivi for how long?
Can you take care of her?
Kutoka ile siku Wakaniaru alikuja.
Kutoka ile siku tulikuanga hapa eh.
Unasonga.
Nasema usonge hivi auntie.
Usongeshe kiti hivi.
Okay.
Abu simama.
Kiti.
Eh, tusongeshe kiti.
Oh.
Usimame.
So my people, you've seen the situation yenye this lady
Sawa,
Sasa keti chini.
yako since daktari
Wapi?
Sasa keti hapa chini.
alipeana maagizo amekuwa akibehave hivi.
Uketi hapa chini.
Hapa.
Eh, keti hapa.
She's not in her right senses. Uko sawa? Uko sawa?
Nataka chai mimi.
Ati unataka nini?
Chai utakunywa baadaye. Tulia. Chai utakunywa baadaye.
So unaona mambo yenye imekuwa ikiendelea. Na sasa venye nimesema hatuwezi suluhisha hii nini jambo iko hapa not unless sasa tuchukue kenye ilituleta hapa, tuchukue simu na pia kila mtu a recognize one another. Ujue sasa huyu ako kwa nini, kwa hii scandal ya bwana yako.
Okay.
Same case na huyu and other two ladies ambao wayuko hapa.
Okay.
Sawa sawa? Na bwana yako aliambiwa wachane na mambo ya wanawake. Hatungekuwa tumerudi hapa. Unaelewa?
Yeah.
Kama si yeye kuenda kinyume na ile maagizo alikuwa amepewa.
Okay.
Tungekuwa tushamaliza hii maneno. Sawa sawa?
Sawa.
So auntie, documents za Wakaniaru ziko wapi?
Anti, unaongeleshwa.
Ziko wapi documents?
Document.
Ehe.
Document ni
Documents za Wakaniaru kama hizi ziko wapi?
Hiyo document. Mi sijui iko wapi.
Sasa hivi ndio tutasuluhisha mambo surely.
Document.
Kama my aunt ako in this condition bado mnaendelea kumuuliza
Nataka nini wewe?
Na, lakini si mnajua nyinyi ndio mlikosea.
maswali.
Kwanza Waheto, nataka nikuulize. The last time mlitoka na nani na Wakaniaru hapa, mlienda wapi?
Kwani kuna shida na kwenye tulienda?
Kuna shida cause nimekuambia these documents are fake. Okay? You can check.
Anti yangu anti yangu ndo
And the reasons to why
Umefake vitu za bwana yangu.
alipeana, anti yangu ndo alipeana documents, si mimi.
Aya, fanya hivi.
Na mimi nilikwambia vizuri.
Hawa ni waizi, wachana na
Check the documents.
Yaani
wao.
No.
umefake mpaka vitu za
These are
Check the
mzee wangu.
thieves.
Wewe ninyamazie, tuna deal na
documents.
Smart thieves.
Wambui.
We,
Sawa, fanya hivi, check the documents.
Hata hizi documents.
hiyo mali ni yangu yenye una fake.
Check the documents, uniambie kama hizi ndizo documents ati yako aliangaliana.
Sasa hii ni shida ya anti yangu, hii si shida yangu. Juu mimi vitu zote nilikuwa nampelekea yeye.
After kumpelekea mulitoka moja kwa moja na ukweli uongo ama ni mimi nasema vitu zangu?
Tulitoka na yeye, si tuliongea hiyo.
Okay, ask her, ask her.
Wewe Waheto.
Nini?
Waheto, unanijua vizuri.
Sema vile unataka.
What are you doing with my documents?
Ask my aunt.
What a game are you playing?
Uliza anti yangu.
Mi kitu yenye nataka kuona.
Soma.
Vitu original ziekelewe hapo.
Unajua unajaribu kujifanya mtu mzuri na bado wewe ni
Hizo zingine sitaki kujua.
Ebu fanya
gaidi.
Uliza anti.
hivi.
Sema eh.
Ah, auntie.
Ni sawa basi anti, ni sawa.
Nonsense.
She's not in a good state.
Auntie, nataka kuuliza Waheto, mulitoka na huyu Wakaniaru hapa after tumewapatia document or not?
Alikwambia tulienda wapi?
Alisema kitu cha kwanza nataka itoke kwanza kwa mdomo yake, si kwa yangu. Sawa? Venye tu alinielezea aseme hivyo hapa. Either it's true or not.
Si aseme basi.
Tuliondoka na yeye, si nilikwambia?
Yes, uliondoka na yeye. Aha.
Then tulipoondoka na yeye tukaenda, si nilikwambia kuna golf course plus place nilitulia.
Aha.
Kutulia kidogo hapo kukatokea wasichana wangapi wawili. Of which I could see like they are familiar with her. Mimi sikuona anything because I could go for loose, go take some drinks and whatever. Sasa venye nilirudi nikachukua bahasha yangu si nikarudi home. Tulienda tukakaa kidogo, tuliachana like 2 a.m. na yeye. Sasa the following day si ndio nilikuletea makaratasi nikakwambia imebadilika.
Aya, is it true mlitokanisha na Wakaniaru hapa?
Eh, tulitokanisha na yeye.
Mlienda naye kwa hiyo golf course?
Tulienda.
Did you meet the two ladies that he's talking about?
Si niliwapata huko pia kwa golf.
Na alikuwa na hizi bahasha, si ndio? What happened after that? 'Cause after that hajui what happened, amekuja na hizi bahasha hapa.
Huyu mzee ako na kashida pia ni kama. Mimi kuna kitu nilikufanyia, si documents ulipewa na ukaenda nazo nyumbani.
Wewe kama ulichange documents,
Unataka kunigeuzia sasa?
Documents zilikuwa kwa meza, si ndio?
Unataka kunigeuzia?
rudisha documents za mzee wangu.
Nini
Mzee wako kitu gani? Mzee wetu.
Kama ulichukua mzee wenyu na nani?
Mimi na wewe.
Mzee wenyu na nani?
Simunikatakate basi.
Mimi na wewe.
Kila mtu aende na nusu.
Eh?
So you're not responsible for this fake documents.
I'm not responsible.
No, wacha kumbembeleza.
Documents tafadhali.
Unambembeleza? Wambui unambembeleza huyu?
You're not
Mimi kitu yenye nataka,
I'm not responsible.
responsible.
kitu yenye nataka original documents.
Unambembeleza huyu? Don't worry, we shall find out.
Unajua
Original documents mwekelee hapa.
Hizo tutapata my dear. Tutapata.
madam, nimesikia wewe ulitake hand kwa investment and all that.
Usijali. I know what to do.
Eh?
But nataka Waheto, unaona ile situation auntie yako wako right now, daktari is on his way. So if you know you had a hand in this, pia we kinakuramba.
Na usiigize kujiigize kwa hii kitu.
Okay? If you know you have a hand in this, if you know kuna kitu iliendelea after mumeenda na yeye, confess as early as now.
Itakulamba. My dear, itakulamba. Acha nikwambie tu uone kama ni mchezo. It's okay. Play as long as you work. I want.
And before that pia kuna simu nataka, na nataka simu za kila, nataka simu yako, nataka simu ya auntie na nataka yako.
As long as you want it.
Tena simu Wambui.
Yes, I need your phones.
Mi hata naona niko nayo kweli.
Hata we madam nataka simu yako.
Sina simu.
Huwezi kosa simu. Huwezi kosa simu.
Ni kama nilisahau kwa nyumba.
Hakuna venye umekosa tumeongea na wewe ukifika hapa, so acha kusema ati ulisahau simu kwa nyumba.
Sijui ni
Sikia uongo.
Nataka pia hii yako, you put it here. Nataka uwekelee simu yako hapo Wakaniaru.
Nini ana eh?
Ekelea yako hapa.
Yangu pia
Nataka simu za kila mtu. Sitaki kukuwa ninafanya kazi za kurudi
mi sina simu.
Anti, uko na simu yako?
back and forth, back and forth.
Sina simu mimi.
tena.
Mi sijui niliweka wapi lakini si
Ekelea simu hapa.
Kidogo tu, just a minute.
Aya, ekelea auntie, simu yako iko wapi?
Je, wewe peana simu.
Anti guy, anti.
Wewe peana simu wewe. Kwani unakataa na simu?
Anti.
Si ndio hii simu yangu.
Ai, nini ni mbaya? Ah!
Toa simu.
Sasa miwani zangu zimekuwa simu yako.
Peana simu.
Auntie, simu yako iko wapi?
Unajua unaweza fanya mtu saa zingine atafurahie juu.
Simu gani? Si simu ndio hii.
Patiana simu yako, fungua bag tuangalie simu.
Wewe peana simu.
Ama unataka kunichapa sasa hata wewe?
Ebu relax.
Kwanza wewe unajua tuko na nini na wewe.
Relax Waheto. Waheto relax, sawa. So hapa nataka na nimekuuliza na nikakuuliza tena. If you have a hand in this, come clean. Kindly come clean.
Or else pia wewe utakaa kama anti yako hapa. Usijaribu kudelete anything kwa hiyo simu yako mzae.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo tu. Okay, no.
Hapana, don't delete anything. Just put your phone here.
No, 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 no.
Madam, nataka simu ya kila mtu.
Simu sijabeba. Sijui nimeweka wapi.
What do you mean?
Sina simu, sina simu.
Nani? Leta simu yako. Tafadhali madam, nataka unipatie simu yako.
Acha ni
Acha kusema una simu.
Sina simu, sina simu.
Kuna simu?
Anti, kwani uko na simu mbili siku
Sijui nimeweka wapi
Uko na simu
hizi?
lakini
mbili?
Hebu
Kuna simu mbili siku hizi. Anti ni kama ako na simu,
sijui nimeweka wapi.
cut, cut.
Una simu wewe?
kama kuna simu hapa.
Simu mbili ni za nani?
Si utoe simu tuone.
Maybe ana
Hapa hakuna simu.
Toa simu.
simu.
Wewe unasema hana
Mbona
Wewe
simu aje?
unamsemea na ni anti yangu?
nyamaza. Sawa, unyamaze wewe pia.
Kwani unamjua?
Ah, ah, mi sina simu,
Wewe unyamaze.
Hebu
acha tu
Hapana.
patiana
ninyamaze
Anti, acha tuone
simu.
hata mimi.
Na madam, nataka pia unipatie simu
kama kuna simu hapa hivi. Si nimeona uko na simu shwari.
Mi
yako, sawa?
Tena unakataa na simu.
sina simu.
Utakuwa nayo, mimi najua utakuwa nayo.
Simu si ndio hii umeweka hapa,
Auntie,
Ah, hebu anti tuone
Mi sina simu.
patiana simu.
simu hapa kwa bag yako
Utakuwa nayo tu. It's a matter
hebu
shwari.
of minutes.
relax.
Unataka sasa tena hii mambo ikue kubwa zaidi ukikataa
Hapa hakuna simu.
Auntie,
Simu ni nini?
na simu. Hebu tuone simu.
Hapa
hebu acha Naomi.
Ah, wacha tutoe
Naomi.
Una shida mkibembeleza hapa, si
simu.
Naomi,
atoe simu.
Anti, toa simu.
do you have a phone?
Hapa kuna simu.
Mi hata kama simjui.
hapana.
Anti, toa simu.
Wewe unasemaje
Mbona
Hakuna simu hapa.
asipeane simu?
acha tumalize hii mambo haraka once.
Simu
Simjui lakini maybe ana.
Toa simu.
Naomi, Naomi, relax, sawa?
Maybe ana.
Unajua huyu?
Nataka nikukaribie, do you know me?
Unamjua? Ah, sit down.
Unanijua?
Unataka sasa kumchapa tena?
Unamjua?
Hapana, hapana.
Unajua wewe
Yes.
Unamjua?
ni nani simu?
Wakaniaru
Haumjui?
Mtu naweza gonga mjiue ni
unanifurahishanga sana.
Aya, ni sawa, ni sawa.
kama wewe.
Wakaniaru, hebu keti chini.
Toa simu anti.
Auntie, peana simu.
Toa. Acha tutoe simu tu cha uzuri.
Hebu itoa simu yenye kwa hapo.
Tumalize hii mambo haraka. Mimi unajua bado niko na mambo mingi siku hizi inaendelea.
Hakuna simu
Anti, ni nini mbaya sasa?
hapa. Simu ndio hii. Chukueni simu ndio hii. Simu ndio hii. Wewe peana simu wewe.
Hebu auntie, hebu mtoe hii bag. Madam, nasema uwekelee simu yako hapa.
Sina simu. Sina simu.
Anti, peana
Sina simu.
Tumeongea before ukuje hapa.
simu shwari. Tupeane tu simu.
Surely.
Sijui nimeiweka wapi.
Mbona mnataka mbona mnatupea kazi
Sijui
Anti, tupeane simu.
ngumu?
nimeisahau wapi. Sina simu saa hii hapa.
Are you sure?
Sina simu. Babe, uniamini?
Hebu fungua hii bag.
Hakuna.
Naona simu hana.
Toa simu anti.
Tunakuletea chai, sawa? Naomi.
Nikuletee chai utapeana simu?
Naomi, unaletewa chai.
Hana simu.
Haya sawa.
Mi sina simu.
Sawa, tupatie simu.
Tupatie simu tukuletee chai saa hii. Tupe simu tukuletee chai.
Tunashinda mkimbembeleza hapa.
He.
Madam, hebu nikuoneshe.
Kia Mungu si mimi ndio nilijiletea hii yote surely.
Hebu leta nikuoneshe. Leta.
Huyu hajafika hapo.
Leta bag. Leta bag tafadhali.
Anti, peana bag.
Keti chini, leta bag. Exactly. Asanti.
Kwani uko na simu mbili? Ai.
Oh, okay. Ulikuwa unasema nini wewe?
Simu moja ni ya nani?
Ni za nani hizi?
Ni nini?
Ulikuwa
Oh, so
Guy, wewe ndio ulinibebea simu, sikuwa najua.
unasema nini? What is this? Hii ni nini hiyo? Hii ni nini simu yako?
Sikuwa najua.
Hii ni yako?
Najua.
Eh, hiyo hebu nione.
Inafanya nini kwa bag ya Naomi?
Huyu mtu ako sawa?
Sikuwa najua.
Okay, hii ni ya Naomi.
kwani kuna hidden agenda?
Gani?
Yeah.
Ni nini inaendelea hapa
Mi sikuwa najua.
Unakataa na simu
tafadhali?
Naona madama amewekelea simu yake pap.
na simu iko na anti yangu.
Maybe alichukua, tulikuwa kama nilikuwa nimekaa nayo mahali nikasahau akachukua.
It's okay, it's okay.
Mumepatana na huyu madam mahali?
Vibes, please, please.
Kidogo, mumepatana naye mahali?
Ulisema mjuani na simu yake inafanya nini
Simkeleleshe tena.
Nikuulize, let me, okay,
kwa bag yako?
No, spare her please.
relax, relax.
Ai.
Ah
Mspare, mspare, mspare.
So ni kama mimi kwa hii kitu yote mimi ndo nakuanga kwa giza ndivyo inaonekana.
ah, wachana na hizi, hebu wachana na hizi simu.
Giza gani?
Nataka kuuliza kitu.
Sijui hata ametoa wapi simu yangu.
Wewe ni wa nuru wewe.
Nimeuliza tena.
Umetoa wapi simu yangu?
Wewe mwenyewe ni wa nuru.
Nimeuliza swali.
Anti yako
Eh, mimi ni wa nuru.
Nimeuliza swali. Wakaniaru,
Atachani wewe ulikuja kunichanganya sijui nilikuwa nafanya nini na
Uliza.
nyamaza.
mzee.
Nyamaza na wache nikuulize mara ya mwisho. Do you have a hand in ulishika hizi documents wakati mlikuwa na Wakaniaru?
Mimi sijashika documents. Tulikuwa na yeye lakini sikushika documents. Nilishika documents zako.
Can I ask you?
Ask me.
Tulikuwa na wewe, si ndio?
Yeah, we were together.
How many were we in the table? On the table?
Just me and you.
Me and you.
Yes.
Haya, wakati nilikuwa nakutumia pesa, nilikuwa hapa.
Mmetumiana hadi pesa?
Oh, nilimtumia pesa za taxi. Of course hangeenda miguu.
Lazima useme ulinitumia pesa.
Mimi sigari hiyo ameacha.
Ukamtumia pesa na watoto wako.
Eh, nilitumiwa. Kwani shida yako ni gani?
Mambo si pesa, ile tunafuata hapa ndio mingi, wachana ujinga, sawa?
Hata kama hii mambo yote wewe ndio umeleta.
Excuse.
Mimi ni mtu okay, kidogo tu, kidogo tu please. Na unaniheshimu, si ndio? Sawa?
Nilikuwa na kuheshimu, saa hii sioni kama hii heshima
Ni
Ah, no, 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 no.
itaendelea.
sawa, tueleze ni nini iliendelea.
Huyu tulikuwa naye kwa meza. Na of course lazima nitoke niende loo, si ndio? Na hawa wanawake walikuwa wamekaa pale, sijui sitaki kusema ni wao, but kuna hiyo kitu ilifanyika wakati nilienda maybe loo. Cause what happened?
So, wewe unataka kutuambia you were together. That's it.
Tu kabisa wawili na nikamtumia do.
Aya, ni sawa.
Siangalie simu, siko hapa.
I don't know why unakataa, but ni sawa.
I sent her 5000 that night.
It's okay, it's okay, it's okay.
Lazima useme hadi amount yenye ulituma.
So kumaanisha mlikuwa
Ah, wachana hiyo. Si wewe ndio
Ai.
pamoja.
umenichokoza hadi niseme.
Now ni sawa.
Tulikuwa pamoja lakini mi mambo na documents kupotea mi sijui.
Kwani hadi pesa tunakuanga
You don't have any hand in these
I don't
nimeokota chini.
documents.
have any hand.
Aya, ni sawa. Madam Naomi, nani? Unaitwa nani?
Alice.
Alice. Nimekuuliza hii simu ni yako, si ndio? Imepatikana kwa hii bag. Si ndio?
Sijui imefika aje kwa bag yangu.
But imepatikana kwa hiyo bag, si ndio? Lakini ni yako. Na umesema hujui Naomi, si ndio?
Simjui.
What we are going to do, tukiitisha simu Tukiitisha simu tunajua kenye tunaenda kufanyia.
Au simjue.
Sawa sawa? Kama unajua kuna ukweli unaficha, kama huu ni nini hizi ametoa kwa bag?
Ni nini auntie?
Mazinga ubwe yake.
Ni nini hizo?
Chewing gum.
Hebu leta hii bag. Hii bag inaweza kuwa imebeba vitu mingi. Hebu leta auntie. Leta bag.
Leta bag wewe.
Achilia bag auntie, achilia.
Chewing gum.
Unajua mimi sitaki mambo mingi kama last time niliona
Peana bag.
Hebu achilia tuone ni nini imerushwa kwa hizi bag.
uko na vitu mingi sana.
Ama hizi ndizo wanaekeaga watu, hizi ni tampons. These are tampons. Hii bag ni yake?
Ni yake.
Haya, wacha hii bag ikae hapa. Sawa sawa. So, we are going to check this phone. Unakumbuka tukiambiwa the only answer iko kwa nini? Kwa hii simu. Sijui mbona madamu unatetemeka.